Kikao cha 15 cha kongamano kuu la Jumuiya ya Afrika Mashariki kilijiri huku kukiwa na minong'ono kutoka kwa Tanzania na Burundi na hisia kuwa viongozi wake walikuwa wametengwa na marais wa Kenya, Uganda na Rwanda. Lakini kuwepo kwa marais Jakaya Kikwete wa Tanzania na mwenzake wa Burundi Pierre Nkurunziza kukaonekana kutuliza hisia kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa katika hatari ya kusambaratika. Marais hao watano walitia sahihi mkataba wa kuanzisha sarafu ya pamoja itakayoanza kutumika katika muda wa miaka 10. Rais Uhuru Kenyatta, aliyechukua uongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka kwa Rais Yoweri Museveni wa Uganda, hakusita kujitosa katika suala la iwapo mataifa ya Tanzania na Burundi yalikuwa yakitengwa katika maamuzi muhimu ya jumuiya.
I take this opportunity also to assure all of you that our community is strong and your leaders' commitment to it unwavering. Let us all put an end to unnecessary rumor mongering. Let us think with one mind, speak with one voice, and walk on the road of our promised destination, a better East Africa for all its citizens.
Lakini je, mbona Rais Kenyatta akapewa jukumu la kuiongoza Jumuiya ya Afrika Mashariki ilhali mwenzake wa Rwanda Paul Kagame hapo awali alitarajiwa kuchukua wadhifa huo? Duru zaarifu kuwa sababu haswa ya Kenyatta kukabidhiwa wadhifa huu ni kumwezesha kukabiliana na masuala ya kesi inayomkabili katika mahakama ya ICC.
I congratulate the people of Kenya for launching a renewed resistance movement against imperialism and hegemonism by the way they voted in defiance against the arrogant meddling in their internal affairs. The way the Kenyan people voted was a second but peaceful Mau Mau resistance.
Marais hao watano pia walilitwika jukumu kongamano la mawaziri wa masuala ya Afrika Mashariki wapige darubini ombi la Sudan Kusini la kuorodheshwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ili swala hilo lishughulikiwe katika kikao kijacho mwezi Aprili mwaka ujao. Kutiwa sahihi kwa mkataba utakaopelekea kuwepo kwa sarafu ya pamoja kati ya mataifa ya Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania ni nguzo ya tatu muhimu katika utekelezaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, mataifa wanachama sharti watafute njia mwafaka ya kusuluhisha tofauti kati yao ili wenyeji wa mataifa haya waweze kuchuma matunda ya ufanisi huu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika eneo la Munyonyo, Kampala, Uganda.